Kikao cha nane kilicholenga kujadili masuala ya maendeleo kiliwaleta pamoja viongozi takriban 3,000 kutoka kaunti ya Meru katika makao makuu ya Naibu Rais Kithure Kindiki eneo la Karen. Mkutano huo ukimpa nafasi ya kumjibu aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyedai kuwa hana misuli ya kumkosoa Rais Ruto anapokwenda visivyo.
Niona wengine wananifundisha kazi. Oh, unajua kaa hivi, kaa hivi, deputy president anakaanga hivi. My friend, si ushughulike na kazi yako. Yeah, shughulika na kazi yako, my friend. Yeah. When that time comes, si mimi ni deputy president. Mtihani yangu sio ya rais, itakuwa ya deputy. Ama?
Naibu Rais akiweka wazi kuwa anafahamu majukumu yake vilivyo na kwamba kupinga sera za serikali anayohudumia si kati ya majukumu yake kama naibu wa rais.
Because kazi ya naibu wa rais ni kusaidia rais, sio kupigana na rais. That is not the job description. Hiyo ya kupigana na rais ni ya opposition. Opposition kazi yao ni kupiga rais na serikali yake. Kama wewe ni deputy president, kazi yako ni kusaidia rais kwa udi na uvumba, mchana usiku, kulia kushoto. Yeah. Kama hutaki kumsaidia utoke.
Kindiki pia amewapuuzilia mbali viongozi haswa wa mrengo wa upinzani wanaoshikilia kuwa Rais Ruto atahudumu kwa muhula mmoja pekee, akisema kuwa muda ndio utakaotoa jawabu.
The issue is not how long I will stay in this office. That's the least of my worries. That is the least of my issues. The same for President Ruto. Naona watu wengine wanamtisha, sijui atakuwa sijui term moja, sijui term ngapi. Does it really matter? It doesn't matter how long you stay in office. What matters is what you do while in office.
Amewataka viongozi wa kaunti ya Meru kuzika tofauti zao za kisiasa anazosema zinalemaza utekelezwaji wa miradi muhimu na utoaji wa huduma kwa wenyeji.
Najua pia tuko na mateso ingine kidogo kidogo ya kisiasa. And by the way, it is not unique in Meru County. It is everywhere. Political issues, political differences are normal because politics is competitive. Na watu wamekosana hapa, wanang'ang'ania viti, that's okay.
Na baada ya kustawisha hali ya kiuchumi, amesema sasa serikali imezipa kipaumbele miradi muhimu kama vile kilimo, madini na teknolojia ili kubuni nafasi za ajira kwa vijana nchini.
What is the support infrastructure? Roads, electricity, ICT connectivity because of e-commerce, water, industries. And that's why we are doing the county aggregation and industrial parks in every county.